No.
Ama unataka tu nikuwe street boy, nikuwe drunk somewhere?
Ah, sitaki ukae street boy kabisa, sitaki.
Sasa si urudi sasa.
Yeah.
Hata saizi by the way, juzi nilituma application zangu mahali. Nafikiri hiyo mpango ina load saa hii. Anytime nitaitwa. So ukirudi kila kitu itakuwa sawa.
Ah, no.
Najua
Wacha mimi nifanye kazi, kila kitu nijue iko sawa, mtoto wangu asome.
najua shida yako ilikuwa ati sina job.
Ah, hiyo iko shida. Iko shida.
Alafu hiyo issue ya kusema tutafute house help, ukaona nitaishi na house help kwa nyumba.
Mm.
Ukasema oh, sijui hiyo gava itageuzwa hivi, oh hivi. Lakini si nilikuwa sure mimi sinanga hizo vitu.
Lakini hapana, mi mahali nimefikia na life yangu, let me stay single.
Alafu saa hizi si unajua mtoto amegrow grow. Sasa hakutakuwa na issues nyingi.
Eh, amegrow.
Sasa wewe rudi, alafu hiyo maneno tutafix.
Hapana. Ah, hapana. Mimi sahii wacha tu nikae hivyo, single mother. Hiyo life iko sawa.
Unajua by the way, mko wengi saa hii. Sasa ukiniambia urudi, najua unanipea temptations. Lakini mimi sitaki kukuwa tempted.
Hapana.
Wewe kitu ufanye, wewe rudi, hiyo maneno tunyoroshe. Kumbuka kwanza, unakumbuka vile tulimeet first time?
Yeah, I remember, I do.
Ilikuwa namna gani?
Ilikuwa tu sawa lakini ai hapana kufika kwa hiyo nyumba unajua men obvious. First love inakuanga sawa lakini wacha upate mtoto utaona tu ni shida peke yake.
Sasa umesema vizuri. Unaona hiyo first love?
Yeah.
Sasa saizi imekuwa rejuvenated, sasa iko imeshinda hapo.
Hapana.
Sasa hii ni tamu.
Unajua nimeenda kitu ni 6 months. Sasa sijui umekaa unatembea na nani ama nani na nani.
Ah, hapana.
Sijui venye ya mama amekuambia kunihusu sasa.
Sasa si unajua mambo yangu tu ni kukaa kwa nyumba all the time.
Hmm.
Sasa si eti nimetembea na msee nini, eti nimepata kacho nini, ah. Ni wewe tu.
Okay. Lakini for me I say let me be single. Acha tu nikae hivyo na maisha itaendelea tu kama kawaida.
Sasa unataka nikufanyie nini ndo si uelewe hii maneno bana.
Ah, siwezi kaelewa mbona huko hata unanijali kama utanisaidia ama nini nini, na ndio huyo mamako anatufanya hivi na hivi.
Elewa hii maneno.
Eh, hapana.
Na by the way nikwambie, huyo mama yangu mwenye anasema ati wewe alikuwa anakuchukia sijui nini nini.
Yeah.
Kwanza saizi ndo anasema ufanye urudi. Ile boma ni yako, unaona?
Mm.
Ile boma ni yako. Alafu kwa hiyo boma yetu hakujawahi kuwa na historia ya mtu kuoa wanawake wawili watatu hivi eti wakenda. Ah, ni mmoja tu. Sasa wewe unataka kuniweka kwa picha gani kwa hiyo boma?
Sikuwa nini picha mbaya. Mimi tu niliamua acha tu niondoke, at least nione kama venye utamove on. Mimi nisha move on, acha tu nikae na mamangu huko.
Achana na mambo ya kumove on bana.
Mm.
Ama unataka unajua ama umepata
Ah, no, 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 sijapata mtu.
mtu mahali.
Niko tu hivyo, niko tu hivyo. Mimi na mamangu na mtoto wangu na kasi yangu.
Unajua kama umepata kwa mtu mahali alafu niambie ume move on, unajua kuna hiyo hasira inaingia kwa roho saa zingine tunaweza anza kutafutana hapa saa hii usikie kesho oh, fulani ako mahali ako jela oh, sasa sitaki hiyo maneno.
Hapana. Mimi wacha tu nikwambie, let me stay single. Acha tu nikae single venye niko.
Acha kuizi hiyo mambo ya single achia ma widows bana, ma widow.
Because hata nikwambie sasa, mtu unashinda kwa simu the whole day. Unaongea na nani kwa hiyo simu?
Hiyo issue ya simu si nimekwambia imeisha, si ilikuwa ya kutafuta kazi tu na kuangalia angalia news.
Kwani
Yes, siku hizi nilisha apply kazi hadi sijui juzi nilipata email nitaenda anytime. Nilikwambia issue earlier.
yeah,
Sasa hiyo ndio ilikuwa issue kubwa, ulikuwa na bother, si ndio?
I can see.
Imeisha sasa.
No, but for me, I won't come back.
Achana na excuses nyingi. Mtoto pia saizi amegrow.
Yeah, hata anafaa aende shule.
Kwanza akienda shule anafaa aende shule huku sasa kwenye niko.
Ah, hata huko kwetu anaweza enda huko, kuna shule huko.
Nimpelekange shule. Nimpelekange shule.
Hapana, mimi sioni kabisa.
Pana mtoto anafaa apelekange shule na baba yake, saa zingine na mama yake.